Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unakanyaga vitu, unakanyaga waya.
Unakumbuka nini siku kama ya leo?
Mambo mengi sana.
Kipi ambacho kila ukimwona Romy Jons dogoni ulikuwa unafanya hiki sana?
Alikuwa anafanya mambo mengi sana.
Kipi ambacho unakumbuka? Kwa mimi mamangu alikuwa ananiambia nilikuwa napenda sana nyama. Nyama yani nyama ilikuwa kwangu ni kila kitu. Kipi ambacho kinakumbuka sana memory ambayo ukikumbuka huwa unatabasamu mwenyewe?
Romeo na Diamond walikuwa wanapenda sana kuimba mpaka walikuwa wakichukua makopo wanaanza kupiga bendi. Kwa maana hiyo inanikumbusha yani walitoka mbali sana kuhusu mambo ya muziki mpaka wamefikia hapa.
Kwa sababu ni mama, pengine kuna namna moja ama nyingine zile za kukataza sometimes au kuona anaelekea kwenye uhuni, mara nyingine kumchapa, amekutana nazo hizi kutoka kwako.
Romeo alivyokuwa mdogo hajakuwa mtundu sana. Labda unajua binadamu anapokuwa anabadilika, lakini hajawahi kuwa mtundu.
Nzuri. Leo tunaona mafanikio ya muziki ambao amekuwa akiufanya kwa muda mrefu sana. Nini cha kumwambia kwenye siku yake kubwa ambayo anazindua albamu yake kubwa?
Ninachomwambia leo, namtakia maisha mema, maisha ya kufurahisha Mwenyezi Mungu. Ajue wakubwa, ajue watoto, awapende wote.
Na leo ni birthday yake pia. Zawadi gani umemwandalia?
Zawadi yake nishampa toka nyumbani.
Tushampa.
Sijapenda nitoe hapa hadharani.
Neno moja kwake kwenye maisha yake ya Romy Jons hajaoa, ameoa. So chochote cha kumwambia?
Romy Jons ameoa, lakini ninachomwombea Mungu mwanangu amjalie kwenye mambo yake na maisha yake, azidi kupiga hatua aje kupata watoto.
Neno la Kizushi, ungetamani siku moja aongeze mke wa pili, wa tatu, wa nne?
Mke hapana, kwa ajili maisha ya kibongo bongo na wake tena wawili hapana.
Sawa, mama chochote anamtosha.
Mke mmoja tu, mke mmoja anamtosha.
Sawa.
Romy Jons wakati yuko mdogo alitamani kuwa nani?
Romy Jons alikuwa mdogo anachekesha, alikuwa anatamani kuwa polisi. Ndio alikuwa anatamani sana.
Na alishawahi kujaribu kufanya mipango ya kuwa
Alikuwa ni mdogo ndio anasema hivyo, alikuwa ni mdogo sana.
nataka niwe polisi.
Nikiwa mkubwa nitakuwa polisi.
Baadaye ikabadilika, ukamuona anaenda kwenye entertainment. Ushauri wako kwake ulikuwa ni vipi?
Ushauri wake kwangu hapo baadaye kabisa alitamani kuwa mwandishi wa habari.
Na alishawahi kuifanya hiyo kazi.
Kwa mtangazaji.
Nikamwambia subiri. Nikamwambia subiri niende Mwanza nikirudi nikarudi nikamkuta anafanya kazi Clouds. Basi nikawa nimeishia hapo.
Sawa.
Mama, unafurahia maisha ya Romy Jons anayoishi kwa ujumla?
Nafurahia sana.
Kitu gani kama mama pengine huwa kinakukwaza sana kwenye hii tasnia, especially anayoifanya mwanao? Kitu ambacho kinakukwaza sana unatamani kingebadilika haraka sana.
Hamna kitu kinachonikwaza.
Kabisa.
Hamna.
Sawa, mama, labda nikukupumzishe, ukapumzike na ukaitazame album ya mwanao kwa ukubwa. Ngoma gani unapenda kwenye album?
Sasa sijui hata moja.
Au sijui? Sawa, utaisikiliza leo tutakutafuta tena.
Haya.
Kwa hiyo ufuatilie muziki wake, ufuatilie kazi zake.
Sipendagi sana muziki.
Asante.
HAS billion.
Na mimi nitapiga nyimbo pale kutoka Changes album. Au uongo? Director Kenny on the stage. Tutaita watu wote sasa. Mtatusamehe wengine jamani.
HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na